Mwambie mwenzako kwamba tukae low battery, tunajichaji muda wote au vipi? And yes of course, better to Bichare kwenye SYLI Classic TV leo exclusive tupo na Duma. E bwana Duma, inakuwaje?
Bwana poa sana, namshukuru Mungu, niko vizuri.
Shwari?
Fresh kabisa.
Hivi imekugharimu kama shilingi ngapi kuona muonekano huu hapa mzee?
Ah, ngumu sana. Ni maisha tu ya kawaida. Hakuna gharama kubwa ambayo imetumika.
Hizo ndevu zako kwa wiki unaenda saluni mara ngapi?
Kwa wiki na saluni kama watu wengine mara moja tu. Kwa wiki mara moja tu. Yeah.
Na kipi ambacho kimekufanya uwe na muonekano huu hapa?
Ni uamuzi tu katika harakati za kuhangaika kufikiria kitu gani ambacho unaweza kufanya kwenye mwili wako ili uwe tofauti na wengine.
Kuna stories za mtaani zinasema wewe ndo Bongo Movie bisho kuliko wote.
Sawa, unajua unapokuwa msanii sio kila mtu ana haki ya kuongea chochote kuhusu wewe. So it's okay. Kitu kizuri pia.
Kwa nini unapenda sana kuvaa vipuli mzee?
Hivi nimevaa muda mrefu sana. Ni sehemu tu ya urembo, ni kitu kuamua tu kama mtu anaamua kuvaa cheni, culture, umeelewa? Kwa ni vitu ambavyo naamua tu mwenyewe kufanya, sio kitu ambacho kina complicate sana.
Ukiitwa Ikulu unaenda navyo.
Yeah, of course hata juzi niliitwa kwenye nyumba ya baba wa taifa na alipokuwa naishi, na napazungumzia pale Mikocheni, na nyumba ya baba wa taifa Nyerere liko pale, lakini nikauliza viongozi, je, nivue vipuli? Sema hamna noma, wewe ni msanii. Lakini bahati nzuri tukapata nafasi ya kuongea na Makongoro, mtoto wa tano baba wa taifa, lakini naye anapenda mambo ya wasanii na anajua na uzuri akanifahamu. Mimi sija expect kama Makongoro Nyerere angenifahamu, lakini alinifahamu akafurahi sana, na picha nadhani nimepiga naye, nitazipost kesho au baadaye, ambazo alifurahia sana hivyo niona. Kwa sababu unajua kuna tangazo ambalo linaendelea kwa mitandao huko, kuna TV za raia, kwa hiyo watu wanaona kuna nyimbo ya Mario, kuna kazi ambayo, kwa hiyo sometimes unasahau, kuna vitu unafanya mpaka unasahau, lakini wengine ndio jana umetoka kuviona. Umeelewa vizuri? So inakuwa hivyo.
Watu wanakuambia wewe ndo Bongo Movie bisho. Yaani neno bisho unalichukuliaje kwako wewe?
No, maneno yoyote ni maneno, the way unavyopokea, lakini pia huwezi kumkataza Mtanzania au shabiki yako au mtu yoyote kuongelea vile ambavyo anataka kuongea. Kwa hiyo chochote kinachoongelewa, kiwe kibaya kiwe kizuri, all in all, kwa sababu nimekubali kuwa msanii, basi nimeamini kwa yote yatakuja machoni mwangu.
Sawa, straight kwenye kazi yako sasa. Mtu anaposema Bongo Movie imekufa, unajisikiaje mzee?
Anamsikilia ni yeye ndo amesema, lakini sisi tunaishi kupitia Bongo Movie. Kwa ni kubwa, ni platform ambazo zimebadilika, teknolojia imefanya watu wengi wapitwe na vitu vingi sana. Filamu sasa hivi dunia ipo kwenye teknolojia. So teknolojia ipo kasi zaidi. Kwa hiyo kama shabiki wa filamu haupo kwenye mambo ya teknolojia haya ufuatilii, ni ngumu sana kufahamu kazi za Duma, kazi za watu wengine. Kwa mpaka tufikie hatua tukirudisha kwenye zamani kwa DVD huko, tutaenda tupo kwa DVD tunaendelea kama kawaida, lakini pia cha msingi zaidi waendelee kuwafuatilia na kazi zingine kwenye mitandao. Yeah.
Sawa, hapo hapo kwenye teknolojia. Kukua kwa teknolojia kumegharimu vipi Bongo Movie? Imepanda, imeshuka?
Imefanya watu wengine wapitwe na nafasi hiyo au kwenye hiyo engo, kwa sababu kuna watu wengine teknolojia imewatupa mkono. Kwa hiyo ukiwa shabiki kama teknolojia imekutupa mkono, ukiwa mwigizaji kama teknolojia imekutupa mkono, ni ngumu kusurvive.
YouTube inawasaidiaje Bongo Movie?
So far inasaidia vizuri vizuri sana, ila wengi hawajajua jinsi ya kuitumia. Hata mimi nipo katika harakati ya kujifunza kujua vizuri YouTube napataje pesa, inakuaje, kwa sababu naona sasa hivi online ni nyingi TV ambazo watu wengi wanaishi kupitia hizo. Yeah, lakini pia bado Bongo Movie kabisa hawajapata watu sahihi wa kuweza kuwasaidia kupata pesa kwenye YouTube. Yeah.
Tofauti na zamani, Kaore, sasa hivi ili uingie kwenye Bongo Movie unatakiwa uwe na muonekano. Kwa msichana ukishakuwa mzuri tu unapewa scene.
Sio kweli. Sio kweli, ni ukiwa na kipaji, muonekano nadhani ni watatu au wa pili, lakini cha kwanza kipaji. Kisha kuna kipaji ndio kitafanya hata director, story writer akutafutie nafasi kwenye story yake. Yeah.
Mtu akija kwako sasa hivi akikwambia Duma mimi na act, nini cha kwanza utakijaji mzee?
Ya, nitaambia sawa, endelea kuact. Sasa ni mzuri mtu asiact. Lakini kubwa zaidi ni kufuata taratibu, sababu Duma kama Duma ni kuna kampuni ambayo inaitwa Duma Film ambayo ikihitaji wasanii huwa wanatangaza na inafanya usahili. Yeah.
Wasanii wa kiume ambao ni maproducer kama wewe pia kwenye kazi zao huwa wanachukua sana wasanii wa kike, yani wale ambao wanachipukia. Inakuwaje hii?
Wanachukua kivipi?
Yaani kwamba Mtu ambaye anataka kuact awe mwanaume au mwanamke, huwa mnawasaidia sana wanawake.
Sio kweli, ndio maana hata mimi sidhani kwa wengine kama ipo hivyo, lakini sasa ni kitu ambacho hakipo. Mara nyingi story ndio inamfuata character. So character inamfuata story, ya? Story ndio inamtafuta character. Huyo atafit, huyo afit.
Ugumu uko wapi sasa hivi tofauti na zamani na sasa hivi, ugumu uko wapi kwenye Bongo Movie?
Ugumu upo kwenye usambazaji wa filamu. Filamu zetu zinatakiwa nyingi ziingie kwenye platform ya teknolojia, lakini bado mashabiki wetu wengi hawapo kwenye teknolojia. Kwa inabidi tunao taratibu, lakini pia natakiwa tusisahau kusambaza kazi zetu kwenye DVD. Yes, hata kama tunaenda kwenye teknolojia huko kwenye platform tofauti tofauti, lakini soko la mwisho liwe DVD. Yeah.
Hivi ishae kutokea kwamba ukajifikiria hata siku moja uimbe mziki?
Nishaimbaga mwaka 2013, nazo ngoma ndani. Limba na marehemu Kanali Topu, limba na tulikuwa na ngoma na marehemu Sharo Milionea ikashindikana, tujafanya akiwa na mtu mmoja Karijo Kitokorolo. Na ngoma naye. Tumizipo ndani, ni kunaitwa moja toka Kobebe.
Kwa nini hazijatoka sasa?
No, ilikuwa na platform na plan kwa kwanza tuanze brand yangu ya Duma, alafu kuna upande wa uigizaji, baada ya hapo nitaingia kwenye muziki. Hivyo.
Duma ni mtu gani tofauti na tunavyomuona kwenye TV?
Mpenda watu, anaheshimu wakubwa na wadogo, lakini pia Duma anamheshimu tajiri na maskini. Lakini Duma ni mtu ambaye anaishi maisha yoyote, sehemu yoyote. Anaishi kutokana na mazingira husika.
Sawa. Imekuja kazi faster faster hapa Rei huku Gabo. Utaenda wapi mzee?
Na inategemea sehemu ni mpunga tu. Mimi naangalia hela. Mimi simchagui mtu, mimi naangalia wapi kuna tija. Yeah.
Hapa katikati ulikuwa na tiftifu wewe na msanii mwenzako Rami Gills. Ilikuwaje ile?
No, Rami ni mdogo wangu, sijagombana naye na siwezi.
Ni mdogo wako?
Rami mtu mdogo, ni kijana wangu na siwezi kugombana naye, na mimi nishapita level za kugombana gombana huko. Mimi siwezi, sio mtu kugombana na watu.
Udogo wa Rami Gills unaanzia wapi? Yaani kiaje imekuwa mdogo?
Kiumri na kila kitu. Yeah, mtoto ni mdogo wangu kuanzia umri na vitu vingi nimemzidi. Kwa hiyo sina haja ya kusema tu Lami agombane na mimi. Rami anapokosea mimi namkamata, namfundisha adabu, anatulia.
Kuna siku uliulizwa kuhusiana na Gabo ukasema jamaa anavaa suti moja abadilishi. Sijui unakumbuka bro?
Story ya zamani hiyo. Kipindi hicho nipo Nairobi. Ya, hamna, hiyo ishapita hivyo. Nadhani mwaka juzi, mwaka jana sijui hivyo. Ishapita hivyo, siwezi kuzungumzia sana. Cause this time tuna Duma ambaye ana kampuni, ana brand ambayo inafanya kazi na watu wengi, lakini pia ni baba mwenye watoto 140. Hata watoto wangu ukisikia nafahamu naongea mambo kama hayo, sababu yetu vimbo tunamtegemea sana hata kutuangusha. So hivyo vitu ambavyo siwezi kuviongea kwa sasa. Vishapita na wakati.
Kwa hiyo mko fresh wewe na Rami Gills sasa hivi na Gabo.
Yaani hao wote unaozungumzia ni wasanii ambao mpaka tukutane. Mimi niko very busy. Sawa, eh? Tukutana, kila mtu afanya mambo yake na maisha yanaendelea. Yeah, hatuna shida, mimi sina shida ya mtu yote.
Sasa hivi Bongo Movie mnafanya mpaka kiki. Sijui kama unanielewa, mshakuwa kama wasanii wa muziki. Unaamini katika kiki kwanza?
Kwanza natakiwa ufahamu maisha ni drama. Maisha ni drama. Drama ndo zinafanya nyinyi mpate content na mashabiki wapate kununua bando kuangalia umbea na drama. Tukiwa kawaida, tukiwa reality, hauwezi kupata hicho, huwezi kununua bando, huwezi kufanya chochote. Kwa hiyo kiki kama mtu anafanya zinamlipa na ruhusu na bless au afanye. Kama unafanya kiki afu upate hela, huu ni upumbavu.
Ushawahi kufikiria wewe kama wewe kufanya kiki?
Na sija kufikiria ile inapotokea, lakini sija kufanya na sija kufikiria, lakini hata kija kutokea si kitu ambacho mimi shabiki wa kiki.
Ushawahi kufanya?
Mimi shabiki wa kufanya kazi nzuri, kufikiria malengo mazuri ya tasnia na taifa kwa ujumla.
Sawa. Hapa katikati kulikuwa kuna issue ya Yusufu Mlela pamoja na Ebitoke. Unaizungumziaje kwanza?
Nilikuwa sipo Dar es Salaam, lakini sikia sikia hizo habari, lakini kama unafahamu wiki hii niko very busy kutokana na majukumu ambayo ninayo na natakiwa nisimamie filamu za wasanii wangu ziingie sokoni. Kwa hiyo sijafuatilia sana, lakini mimi naamini kila kitu kiko sawa na ni watu wazima, kama wamepishana wataelewana tu.
Ukiingiaga Instagram kitu cha kwanza nini huwa unafanya mzee?
Cha kwanza naangalia posting za watu zilizopita.
Kwa sababu zile zinakupa feedback usiku mzima kimetokea nini. Unaweza kutoa umelala, kuna nyumba zimeungua huko, kuna mtu kafa, kiongozi mkubwa, kuna msanii wa kafa, afu unaposti picha dopo gym, watu wanaona huyo wapi? Lakini cha kwanza angalia nini kimeendelea usiku mzima. Yeah.
Mtu anapokupigia kuhusiana na kazi saa 9 usiku umelala, reaction yako ya kwanza huwa nini brother?
Nategemea hiyo kazi ni aina gani. Unajua msanii tunagawanyika. Kuna matangazo, kuna tamthilia, kuna movie. Na uzuri wa kazi zetu sisi, unaweza kuambia asubuhi tukashoot. Lazima kwambia asubuhi tukutane, tupange. Kama shoot unakuja, lakini lazima mpate muda wa kuongea na kubaga na kukubaliana hiyo kazi iko. Lakini lazima nipate muda wa kufanya kupitia kile ambacho naenda kufanya. Lazima nijue kinaenda kumpandisha Duma au kinakwenda kumshusha.
Bongo movie gani wa kike bongo anayekuvutia sana?
Wengi, lakini Irene Uwoya anampenda sana. Ni mshikaji wangu.
Kwa nini Irene?
Yuko very smart kuanzia kwenye moyo. Irene sio fake. Miongoni mwa wasichana ambao sio fake. Irene Uwoya, pili ni Wolper. Yaani hao Wanyamwezi, katika mademo Wanyamwezi, yani ni washikaji zangu, yani toka nao naongea nao, yani kusema kweli naongea na mtu mwana anajitambua.
Tofauti na ushikaji, ushawahi kuwaza kutoka na Irene Uwoya?
No, sijawahi kuwaza kwa sababu ni mtu ambaye tunaheshimiana sana. Yeah.
Jack Wolper?
Wote washikaji zangu. Unajua ni watu ambao tunakutana, tunapiga story, tunapanga life, tunaongea mambo mawili matatu hivyo.
Hivi ukipewa dakika 2 za kumzungumzia Wema Sepetu utazungumzia kwenye upande gani?
Cha kwanza mwigizaji mzuri. Cha pili msichana mzuri. Cha tatu hapo. Hey. Ya salimia watoto mambo.
Cha tatu.
Ya cha tatu Wema anahitaji timu ya watu makini ambao wamvushe pale alipo kuelekea mbele zaidi. Ana kitu kikubwa sana ndani yake. Na anaweza kuta waliokuwa naye karibu wakifahamu, lakini hawajui jinsi gani ya kukidisplay kwa jamii. So hicho cha tatu ambacho nafikiria, sio nafikiria huyu msichana mbona ana kitu lakini watu wampi. Yani naona ese mpaka nasema nashindwa kuongea. Nikutana naye naambia wewe mtu fulani una kitu ila time ukifika watu ukipata watu ambao wanajua jinsi ya kutoa hapo ulipo na sehemu nyingine itakuwa poa sana.
Reaction yake ukimwambia hivyo huyo ukoje?
Wema uzuri wa Wema sio mtu akasirika. Wema Sepetu mtu akucheka muda wote, mtu mnafurahi, atakupa hai, mtacheka hivi. Mara mwisho kukutana tukutana kwenye birthday ya aunt. Yeah.
Tunaona wasanii sasa hivi wanatoka, wasanii wa muziki especially wanatoka kuimba wanakuja kwenye Bongo Movie. Msanii gani ambaye actually wa kiume ukimuona kwenye muziki unatamani siku moja aje huku upande wenu nyewe?
Diamond.
Why Diamond?
Because Diamond is a fighter. Unajua Diamond ana spirit kama ya kwangu. Kwa hiyo akija kwenye movie ataleta challenge. Unajua ukiangalia miongoni mwa wasanii ambao ata challenge mimi ni mmoja wapo. Lakini pia sometimes unakosa watu wa backup. Unajua? Kwa hiyo unapata backup sehemu nyingine ambayo backup unaipata haina spirit kama ya kwako. Diamond ana spirit. Umeelewa? So akiingia kwenye industry akitangaza kuwa Bongo Movie ndio hii, Afrika watafahamu Bongo Movie nini na wataanza kufollow Bongo Movie.
Sini moja tu ambayo inamfaa DiamondPlatnumz chap chap.
Of course ya mapenzi. Kwa sababu uhalisia Nasibu anapenda kufanya mapenzi. Yani hiyo ndio kitu ambacho na mwenyewe anapenda, unaona sasa huyu anapenda yani of course. So akipata atafanya vizuri. Yeah.
Wewe timu gani? Diamond ama Alikiba?
Sina timu mimi mzee. Mambo ya timu yanatoka wapi tena hayo jamani? Mimi najua timu ni Simba na Yanga. Hizo zingine mimi sizifahamu.
Muziki gani unaosikiliza kwa wingi kati ya Diamond ama Alikiba?
Mimi nasikiza muziki mzuri. Mimi
Muziki mzuri ukimaanisha nini?
msanii yoyote akija na ngoma kali mimi namkubali. This week yote nasikiza ngoma ya Young Lunya inaitwa Freestyle, unajua ile? Yeah, of course nasikia. Mimi napenda vitu vizuri. Karibuni wiki tatu
Mstari gani ambao ukikaa huo unakukosha sana kwenye ile ngoma?
nakwambia waambiwa nao mi wasipaki poda. Nikiwa ghetto ni mitungi wasitaki soda. Yaani unajua kuna vitu fulani anakuletea soga fulani sana udogo ya ana punch ya Young Lunya, anaitwa Young Lunya sijui kitu kama hicho, anafanya kitu kizuri unajua. So hata miezi miwili iliyopita nilikuwa nasikiza ngoma ya Mario, nasikiza. So yani mimi napenda vitu vizuri. Mimi sina gaso by suit mweusi. Mimi sina mambo ya timu. Nishakuwa mtu mzima, vitu watu wadogo hivyo.
Una watoto mzee?
Nilikuwa na wawili, mmoja bahati mbaya ila kwa sasa na mmoja anaishi Mwanza.
Anaishi?
Mwanza.
Wa kike wa kiume?
Wa kike anaitwa Maria.
Anaitwa Maria. Umezaa nani?
Mtu hajulikani na hataki kujulikana.
Kwani unataka ajulikane brother?
Hajulikani, mtu ambaye anafanya kazi zake tu personal.
Anaingia mtandaoni labda?
WhatsApp ana.
WhatsApp bwana.
Natumia tochi tu.
Ilikuwaje sasa?
Taki hizo stress za WhatsApp ya.
Sawa, chochote mzee cha kumalizia cha mwisho?
Hakuwa nawapenda sana. Tuwashukuru mashabiki wote, lakini huu msimu wangu mimi napenda ni msimu wa kutoa shukurani kwa kile ambacho nilikianzisha mwaka huu cha kutafuta wasanii wapya. Yaani kiukweli ni washukuru media, ni washukuru Watanzania wote, mashabiki wote wa filamu popote walipo na mashabiki wote ambao wanasapoti kazi za Duma Film. Kiukweli wamesapoti sana. Kwa mimi nawashukuru mimi kama Duma. Mungu ni mkubwa kiukweli. Duma Film nawashukuru sana.
Sawa, Duma kwenye TV yako Syli Classic, mimi naitwa Casby Chale. Kasa na Deep and the camera. Ai.